Bwana Yesu Kristo asifiwe, mtazamaji wa channel ya Safina Radio Ministry. Ni muda mwingine tena ninakukaribisha katika kipindi hiki maalum kwa ajili ya kuliangalia neno la Mungu. Ni kipindi ambacho unapokuwa unakifuatilia na kukifuatilia kitakujenga ufahamu na akili yako. Ni kipindi chenye neema kubwa, nikwambie, ambayo itakupeleka mahali ambapo we mwenyewe utatazama, utasema kuna mahali nimetoka, kuna mahali ninaenda. Na kipindi chenyewe ni kipindi kinachozungumzia juu ya nguvu ya neno la Mungu, juu ya nguvu ya neno la Mungu. Neno la Mungu lina nguvu ndani ya maisha ya mwanadamu, na tunapolitumia neno la Mungu katika maisha yetu ya kila siku, kumbuka, lazima uwe mtu ambaye una mambo makubwa sana ya kuushangaza ulimwengu, kwa sababu tunajua hata wengi ambao tumewaona kwenye Biblia walioyafanya makubwa, waliyafanya kwa sababu walidumu ndani ya lile neno la Mungu. Neno la Mungu liliwasababisha wakafanya mambo makubwa sana ambayo yalipelekea leo tunasoma taarifa zao na tunaziangalia na tunazitumia na zinazidi kufanya kazi kwetu, kwa sababu lile neno la Mungu huwa halifi, limebeba uzima, limebeba uhai, limebeba nguvu ya kumsafirisha mtu kutoka nyadhifa fulani kuelekea katika renki nyingine kubwa zaidi. Kwa hiyo tukizungumza neno la Mungu kwamba ni nguvu ama ni uhai wa maisha yako, ukumbuke kwamba ni hivyo na ndivyo ilivyo, kwa sababu kumbuka, ulimwengu haukufanyika tu, ulifanyika kwa neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo lililosababisha ulimwengu kuwepo. Kwa hiyo nikianza pamoja na wewe ili uweze kwenda taratibu na mimi vizuri na uweze kupata kitu kutoka katika maneno ya Mungu, naomba twende moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza. Yohana sura ya kwanza inasema maneno haya. Anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwepo neno. Unaona Anapotuambia hapo mwanzo kulikuwepo neno, kuna mwanzo ambao ulikuwepo na ni mwanzo ambao Mungu alikuwa ameufanya ulimwengu. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo 1 utaona ndiyo kulikuwa na neno, kwa sababu Mungu aliuumba ulimwengu kwa neno lake, na akawa anatamka lile neno na lile neno linakuwa, akisema pawe nuru na nuru ilionekana. Na hapa sasa anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, na huyo neno ni kuambia alikuwa ni Yesu, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye tukimtazama pole pole tunamkuta kwenye Mithali akiwa anaitwa hekima yake Mungu. Nikupeleke pole pole tu kidogo, ambaye sasa anasema wakati Mungu anauumba ulimwengu anasema nilikuwepo, ambaye huyo ndio hilo neno, ambaye ndiye Yesu mwenyewe aliye neno la Mungu. Sasa hapa anasema alikuwepo kutoka mwanzo, si kwamba kaja tu kwa sasa, kwa sisi tulipookoka ndio tunasema neno ni Mungu, neno ni Yesu. Hapana, ni Yesu kwa sababu alikuwepo tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Anasema naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni Mungu mwenyewe, ndo nimekuambia ni Roho Mtakatifu. Mungu ni Roho, na Mungu ni Roho, na Roho ni Yesu Kristo. Ndo manake alienda kwenye tumbo la Mariamu akaenda kufanyika mwili, lakini alienda akiwa Roho Mtakatifu ndani ya lile tumbo. Sasa yeye ni neno, yeye ni muumbaji. Ndani ya lile tumbo akaumbika, akavaa mwili. Siku hizi tunasema neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Huyo neno ni Yesu. Sasa hatupaswi kumwacha ama kufanya kazi bila kuwa na Yesu ama bila kuwa na neno. Bila neno la Mungu hauwezi kufanya chochote, maana ulimwengu uliumbwa kwa neno. Anasema hapo mwanzo alikuwako kwa Mungu, alafu anasema vyote vilifanyika kwa huyo neno. Ndio pale nakwambia nguvu ya neno la Mungu. Kumbuka kipindi chetu kinaitwa Nguvu ya Neno la Mungu. Hii nguvu ya neno la Mungu utaiona na utapenda na utaweza kukolea vizuri na kujikuta kila asubuhi, kila jioni, kila usiku unapokurupuka tu hata kitandani hivi, utakuwa tu unakumbuka kwamba kuna mstari wangu nililala nao, unaniambia nini? Unaanza kuukiri kwamba neno la Mungu linaniambia palikuwa na Mungu. Alafu mstari wa 3 unaniambia hivi, vitu Vilifanyika kwa huyo. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Pasipo huyo neno, pasipo huyo Yesu Kristo, pasipo huyo Roho Mtakatifu, hakuna kitu kilifanyika. Na vyote vinatembea kwa pamoja, vyote vitatu. Kwa hiyo anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ndani ya hilo neno kuna uzima, na huo uzima ndio nuru ya watu, kwamba ni mwangaza, ni taa katika maisha yako hilo neno. Na ili ulione lina nguvu na lina leta mazingira ya mtu kubadilishwa na kufanyika kwenda katika manufaa makubwa ama baraka za Mungu, ndipo sasa utaona kabisa kwamba lenyewe kumbe vitu vyote vilifanyika. Ujue kwamba vitu vyote vilifanyika kwa neno. Biblia imetuweka wazi vitu vyote, we mwenyewe umefanyika kwa neno, lakini pia na vitu vyote vilifanyika kwa neno, vikapata kuwepo na vimekuwepo ili tuvimiliki. Ardhi, tukiona wanyama, tukiona mimea yote vilifanyika kwa neno la Mungu. Sasa ili neno la Mungu ni nguvu katika msaada wa maisha yako. Nilitaka tu niweke msingi ili tunapoenda kuelekea katika taratibu ya hichi kipindi kuanza kuangalia sasa kwa ajili ya somo la siku ya leo tunazungumzia nini, lakini uwe na pointi ya kujua kwamba neno la Mungu tunalolizungumzia basi ni mwangaza, ni taa katika njia zetu. Kwa hiyo tunatembea tukiwa tunaangalia sura hii kwamba nguvu ya neno la Mungu kwako wewe ni kitu gani, kwamba ni msaada katika maisha yako, ni uwezo mkubwa katika maisha yako. Bila neno la Mungu huwezi kufanya chochote. Neno la Mungu ndio litakuwa taa ya kukusogeza, kukupeleka katika renki nyingine. Ukienda kwenye Waibrania inatuambia hivi, sura ya 11 na ule mstari ni wa 3, anasema kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vikaonekana, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Havikuwepo kabisa katika, yani kama ukasema hii ni simu, no, havikuonekana kwa namna hii, vilifanyika kwa kutamkwa kwa neno la Mungu. Lile neno likaumba kile kitu kikakuwepo. Akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu, ukafanyika kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu, rafiki yangu, ni la muhimu sana. Unaweza ukawa unatamani sana kuwa mtu fulani katika dunia hii ya leo, na unatafuta sana kwenda kwenye level fulani, na unaweza ukawa kuna vitu unavipitia na vinakuumiza, vinakuuma, na hauna namna ya kutekeleza uweze kutoka pale. Na adui mmoja ambaye tunataka leo mimi na wewe sasa tuende kwenye pointi ambayo tunakwenda moja kwa moja katika shughuli ya kuliangalia hilo neno sasa linakusaidiaje ama litakutoa wapi kukupeleka wapi. Nataka tuende kwenye pointi hii. Kumbuka kipindi kinaitwa Nguvu ya Neno la Mungu. Lakini sasa nina somo ambalo nakupa kwa kidogo na ninaomba ufuatilie. Naomba ufuatilie. Ni kipindi maalum lakini naomba ufuatilie. Nilikuwa nakuwekea tu msingi ufahamu juu ya neno hilo la Mungu. Lakini leo moja kwa moja nitakupa pointi hizi hapa kwa habari tu ya hilo neno la Mungu. Kuna pointi nakwenda kukupa, neno la Mungu ni dawa ya hofu ulionayo katika maisha yako. Tunapozungumza hofu, hofu ni adui mmoja hatari sana kwenye maisha ya mwanadamu. Hofu inapotanda kwenye moyo wa mtu, kumbuka kitu cha kwanza, inashambulia kujiamini. Inakimbiza roho ya kujiamini, alafu inavalisha mtu roho ya mauti. Inakutengenezea kuanza kufikiri kwamba hutaweza kufanya kitu chochote. Inatengeneza hivyo. Kwa mfano, ni mfanya biashara ambaye umepata hasara, alafu unatamani tena kuendelea na ile biashara. Kuna sauti inaweza ikapita ndani ya hofu inayokuambia kama ulinunua makoti hayakutoka na ukapata hasara kwenye hilo beli likatoka likiwa chafu, usinunue tena, usikate beli lingine, nenda kanunue kwa fulani kwa reja reja ukauze. Sasa unaenda kwa mtu unachukua makoti kwenye mkono wake, unachukua kwenda kuuza, lakini ni mtu ambaye una mtaji wako. Hofu imetanda kwa sababu kuna beli umefungua na tayari unaliona linatengeneza hali ya uharibifu. Nazungumza na mtu mmoja anafanya biashara, alafu hofu imeingia, imeshambulia akili na inatengeneza taratibu roho fulani inaitwa mauti.
Kwa hiyo mauti imetanda kwenye moyo, na mauti ni rafiki yake na uharibifu. Uharibifu ulipopita kwenye beli, beli lilipokuwa limeonekana chafu halileti tena matunda, akili na kuambia usifungue beli lingine, usije ukaharibu tena ukajikuta umeingia kwenye kitu kisichofaa. Kwa hiyo unajikuta umeingia kwenye uharibifu. Sasa ili kutoka hapo, neno la Mungu ndio msaada wa maisha yako tosha, ambalo ndio linatupaga kujiamini katika mambo yote, ya kwamba najua jana nimefungua beli limeleta hasara, lakini najua leo naweza kulifungua likafidia hasara ya jana. Kwa nini? Kwa sababu mfanyabiashara hatuangalii tu kwamba kuipata ile faida kwa siku ya leo. Muulize mtu yeyote aliyoinuka kuitwa bilionea, lakini kuna siku alipata hasara. Kuna siku aliporomoka kutoka mahali fulani akashuka kwenda chini, lakini hakukubali kubaki pale chini. Hofu ikikubakiza pale chini, kumbuka kinachozaliwa ni kurudi nyuma na si kwenda mbele. Ili uweze kushinda na kuweza kutoka kwenye hali ulionayo ya sasa ambayo imeshambulia sana hali yako ya kiroho na kusababisha kuwa mwoga. Yaani unaogopa kabisa, unasema sasa hapa nikirudi tena kufungua duka litakufa kama lile. Nikirudi tena kufanya biashara nitarudi kama pale. Hofu ni adui, anapaswa kukimbizwa, na ili atoke kwenye maisha yako, neno la Mungu ni dawa katika moyo wako wa kuponya hofu uliokutana nayo kwa ajili ya hasara. Hasara uliokutana nayo iliyokupiga. Unaweza ukasema mtumishi hajajua ni milioni za pesa zimepotea. Ni kweli, lakini ili utoke hapo lazima cha kwanza ujiamini, nimepata hasara, lakini Mungu wangu ananiambia nini kwenye Isaya 48? Isaya 48:17 inakuambiaje? Kwamba mimi ni Mungu nikufundishaye kupata faida. Sasa kama ni Mungu, si Mungu wa hasara, ni Mungu wa faida, nini cha kufanya? Ni wewe kurudi kuanza kutazama upya na kuanza kurejea tena na kuanza kukubaliana tena na hali ya kwenda kwenye maendeleo na si hasara. Ukiwaza hasara, rafiki yangu, utaishia kwenye hasara. Utatembea kwenye hasara, utajikuta yani wewe ni wa hasara, ni wa hasara, kwa sababu kile unawaza ndo kile unachokivuna, kile unachokifikiria. Maana kumbuka, mawazo unayoyawaza ndio yale yanayekuletea matunda. Siku zote ukiwaza umasikini utakuwa ndo lishe yako na utabaki kwenye maisha yako. Lakini ukiwaza tu kwamba ninaye Baba ambaye ni Mungu wa dunia yote, ana uwezo wa kunisaidia mimi kunitoa kwenye 10,000 nilionayo tena leo na kesho nikazalisha. Saa hizi labda una kibaba chako cha kitu unachokiuza labda pale sokoni umekiacha, ama unauzaga pale na unajua kabisa uwaga nauza beans. Kuna mwingine unasema nauza nyanya, mwingine unasema mimi nauza labda mtumba, wewe unasema nina duka langu, huyu anasema mimi nafanya kazi sehemu fulani. Wote tunatafuta pesa ili tuweze kwenda kwenye maendeleo yanayotupeleka kwenye kimo cha kwenda kile cha Kristo alichotuumbia hapa duniani. Maana Mungu hapendi mtu ateseke, hapendi mtu abaki kwenye umaskini. Umaskini ni vazi na linatakiwa kuvuliwa. Unavuaje? Ni katika ujasiri unaosema hivi, neno la Mungu linaniambia mimi, ananifundisha kupata faida. Faida ameshanifundisha, cha kwanza nina mtaji, amenipa akili, amenipa kwenda kuuza nyanya. Sasa kinachofuata ni mimi kudili kutafuta nyanya nzuri itakayovutia wateja. Nimeshaipata, niko nayo kwenye soko. Hii nyanya natakiwa kuitoa. Sasa imeleta hasara, usirudi kuiangalia hasara, anza kuona tu kwamba hata kesho nitaenda sokoni, hata kesho nitashika shamba. Utashika shamba na utauza. Kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa faida, sio wa hasara. Ni Mungu mwenye nguvu. Usikate tamaa, usipoteze tumaini, usivunjike moyo. Ondoka kwenye hofu inayokutengenezea hali ya kujiumbia mawazo. Nimekwambia mawazo ndio mtaji. Unapokuwa na mawazo mazuri yanazalisha vitu vizuri siku zote. Lakini mawazo mabaya yatazalisha ubaya siku zote kwenye maisha yako. Kwa nini? Unawaza hasara, unawaza kugombezwa, unawaza tu hofu imetanda. Yaani ukikaa hivi tu unajua kabisa mimi uwaga sifanyi kitu kikakubalika, mimi sifanyi kitu kikaonekana. Utakuwa hapo. Lakini ukianza kujiona mwenyewe, mimi ni wa kibali, mimi ni mtu wa kukubalika, mimi ni mtu wa kwenda juu si chini, mimi ni mtu wa mafanikio, kwamba mimi si mtu wa kubaki hapa kwenye hasara. Yale unayoyanena yanakuwa kwako na yanafanyika mwili kwako.
Kwa sababu kama ulimwengu uliumbwa kwa vitu visivyoonekana, visivyoshikika, na ukajengeka ukawepo kwa neno la Bwana, hata wewe ni neno la Mungu ambalo limefanyika ukawa hivyo ulivyo. Kwa sababu hiyo unaweza kuumba. Maana Mungu amekupa dunia ili uitumie, na si ili ikutumie wewe, ikupeleke inavyotaka, ikusukume inavyotaka, ni uipeleke kama unavyowaza. Nimesema mawazo yako yatajenga msingi wako mkubwa wa kesho, kwamba mimi ninachowaza ni kwamba nakwenda kwenye heshima, nakwenda kwenye utajiri, nakwenda kwenye fursa za malengo makubwa. Utapata. Utapata. Mungu hawezi kukuacha. Ukienda kwenye kitabu kile cha waraka wa Yohana, ukisoma pole pole utanielewa haya ninayozungumza kwamba hofu ni mbaya. Anasema kwamba hofu inamsababisha mtu kupoteza ujasiri. Hofu inasababisha unapoteza ujasiri. Na Biblia inasema mwenye hofu hajakamilika katika pendo. Ina maana mtu aliyekuwa ndani ya pendo la Kristo, yani ndani ya neema ya wokovu, unakuwa ni mshirika wa Mungu, na ukimpenda Yesu una sababu ya kuhofia. Anasema pendo lililo kamili huitupa hofu nje. Kwa maana ya kwamba neno la Mungu likija ndani, maana tukisema pendo, Biblia inasema mtu akinipenda atalishika neno langu na baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake, tutafanya makao kwa huyo mtu. Sasa Yesu anapokuja kufanya makao, huo ndio upendo anaosema, huo ndio upendo, kwamba umempenda kwa sababu umeshika neno, unalijua neno linakuambia nini, linatoa maelekezo yapi kwa habari ya kesho yako. Wakati unajua neno linafanya nini kwa habari ya kesho yako, hilo neno litafanya nini au lifanye nini kwenye maisha yako, ndio Yesu anakuja anasema mtu akinipenda anakuja. Akija anasema anaitupa hofu nini nje. Pendo lililo kamili huitupa hofu nje. Utasema ndio, kama umewahi kuona unampenda labda mtoto wako ama mume, ule upendo ukiwa ndani wa dhati, kumbuka huwezi kumhofia hata akigonga mlango usiku wa manane, maadamu umesikia sauti yake, na kwa kuwa unampenda, unaanza mlango wa chumbani, unafungua, unatoka na unaofuata, unatoka mpaka kwenye geti, unafungua geti na unamruhusu aingie. Vinginepo angekuwa hata rafiki yako nakwambia angekaa getini sana. Kwa nini? Unahofia labda nitafungulia majambazi, siwezi fungua tu. Lakini kwa sababu unapenda, ni mume, ni mtoto, ni ndugu yako unayempenda, hakika ukiisikia ile sauti, kwa sababu unaijua, unakimbilia kwenye geti, unafungua, kichwa kinakwambia asipate madhara. Ndivyo ilivyo kwetu sisi kwa neno la Mungu. Unapolishika, unapolipenda, linaingia ndani, linatupa hofu nje, kunavalika ujasiri, alafu linaingia wazo linalosema sitaogopa chochote, najua nitaweza. Unanyanyuka, unakwenda kutafuta frame, unanyanyuka, unakwenda kufanya kazi, unanyanyuka, unaingia kwenye biashara yako kama kawaida. Kwa nini? Ndani hofu hakuna, wasiwasi hakuna. Unajua niliye naye ni mkubwa, nani? Yesu Kristo ni Mungu wa dunia yote, tena amenipa mamlaka kutawala, nitawale vitu vyote. Kwa hiyo nakwenda kwenye kazi zangu, sina hofu. Hofu ikiwepo kwenye maisha yako itakunyanyasa, lakini ili kuitoa lazima ulipende neno la Mungu. Unajua kuna wengi wameingiza hofu, hawathubutu kufungua biashara. Wengi wameingiza hofu, hata hali ya kujiamini ugonjwa ulionao utapona imegoma ndani. Kwa nini? Hofu uliosikia baada ya kusikia una ugonjwa huo, kitu cha kwanza kimeingia kwamba nyumbani kwetu kweli wengi walikufaga na ugonjwa wa sukari. Sauti ya kwanza iliyopita kwenye mawazo yako imekuja na ujumbe wa babu yako aliyokufaga na hiyo sukari, ikatengeneza hofu inayokutengenezea kaburi. Unaanza kulala, unaona watu wamekufa, unaanza kuona hivi. Kwa nini? Ndani ya kichwa chako ulichokuwa umekipokea cha kwanza ni mauti. Hukujadili dawa, hukujadili uzima uliokuwa ndani ya Yesu Kristo, hukujadili neno la Mungu. Mjadala wa kwanza uliopenya ndani ni sauti inayokuambia babu kafa na sukari. Na wengi wamebana pale kwenye kawaida ya waliopita, wamebaki hapo kwa kuhofia kwamba yuko fulani alikufa na tatizo fulani, umebaki pale. Nitaka kukuambia Yesu ametupa neno lake ili likutoe kwenye magonjwa yote. Ukiamini tu Ndani yako kukaitika, ukajua kabisa kwamba Yesu amenileta duniani ili kwamba mimi nisife na magonjwa. Hiyo inatosha. Ukachukua neno ukasoma kwamba yeye anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Ukalishika lile neno, linakuwa dawa yako. Hofu inaondoka. Swala la sijui nani alikufaga zamani linapotea. Unaanza kukuta unapambana na lile lililoingia ndani, kwamba sukari hutakaa ndani, presha hutakaa ndani, vidonda vya tumbo hutakaa ndani, wewe ukimwi hutakaa ndani, wala sintakufa, haijalishi niliupata kwa jinsi gani. Najua saizi Mungu ni wa utakaso, naamini napita damu Yesu kwenye damu yangu, na ninaamini uzima, sintakufa. Unabaki pale na unagoma. Ukiona umeota ndoto ya mauti ukikurupuka, unasema mimi sifi, sintazikwa, nitayatangaza matendo ya Mungu. Unabaki pale. Uhamishwi na zile kelele za sauti ya ugonjwa, na unapambana kuhakikisha natoka kwenye ugonjwa. Cha kupambana unajua kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu nasema kwamba anatusamehe dhambi zote, anatuponya magonjwa yote, hajabagua. Anasema kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Adhabu ilipasa upite, Yesu alipita msalabani. Ukijua hapo hilo neno la Mungu linakusaidia kung'oa kila mzizi wa ugonjwa, uwe ulialikwa, uwe ulitamkiwa, uwe uliishi kwa sababu ya dhambi ukakukuta uwe ugonjwa. Kumbuka Yesu akiwa duniani aliwahi wakuta ambao walifanya dhambi, akasema maneno haya, enenda zako, umesamehewa dhambi zako. Alafu akaponya na ule ugonjwa, kwa maana ya kwamba anamtakasa mtu, anamsamehe mtu, alafu anampatia ofa ya kupona bure, nenda. Kwa hiyo tafuta sana katika akili yako upokee kitu kinaitwa ujasiri wa neno la Mungu ambalo litakutengenezea nguvu ya kutoka kwenye chochote kilichokupelekea kwenye hofu ambayo inatengeneza mauti leo. Hiyo hofu, jitahidi utoke kwenye hiyo hofu. Jitahidi utoke kabisa kwenye hiyo hofu. Jitahidi, na jitihada ziko kwenye neno la Mungu. Lishike neno, liishi hilo neno, litakupeleka mbali. Litakupeleka mbali. Unajua kuna mtu anaweza kawa saa nyingine umekutana na msukosuko unaoitwa familia, kuna mtu uliyempenda sana kafa. Tangu pale hata kulala ndani imekuwa shida. Yaani ukisikia tu ni jioni unasema nitakufa. Na yani inatengeneza hali ya hofu kabisa, yani hofu inatanda, unaona kama kifo, unaona kama Mungu kwa nini alifanya hivyo. Umerudi kama vile unamwambia Mungu, ulikuwa uonagi watu wewe uko barabarani? Si ulikuwa unaona watu? Si ulikuwa unafahamu kabisa kwamba kuna watu ambao tayari ungewachukua hawana kazi, kwa nini umemchukua huyu? Hiyo yote inatengenezwa na nguvu ya hofu. Inatoa mpaka mambo ya kutukana Mungu. Inafika mahali unajisahau kwamba ni Mungu. Rudi sasa kwa Yesu. Hebu muangalie Yesu tena kwa mapana. Hebu rudi tena kwenye neno la Mungu. Ondoka katika hofu ulioitengeneza ndani. Tafuta kuvaa ujasiri ndani wa neno la Mungu. Kumbuka tumesema neno la Mungu linasema hivi, pendo lililo kamili hutupa hofu nje. Nikakupa mifano ya upendo wa kupenda mtu ambaye unamthamini na unamjali, hutaki hata akutwe na mabaya. Hivyo na pendo la Mungu kwako ni kubwa sana, ambalo linaweza kupokonya hofu yote iliyotanda kwa ajili ya biashara yako, imetanda kwa ajili ya kazi yako, imetanda kwa ajili ya ndoa yako, imetanda kwa ajili ya popote pale unapoona hii ni hali ya hofu na imetanda ndani. Yesu yuko tayari kukuchukulia kila tatizo lililokuwa kwenye mwili wako. Haijalishi ni ugonjwa ama ni dhara lolote ulikutana nalo, Yesu yuko tayari kukuondolea, na ninaamini kabisa unakwenda kufunguliwa na kupona. Hebu tuseme haya maneno machache, ukiwa kama hukumpokea Yesu Kristo, ili umpokee sasa awe dawa ya mwili wako na uweze kutoka kwenye hofu moja kwa moja. Hebu sema: Baba, katika jina la Yesu, nasogea mbele zako. Ninatubu kwa ajili ya roho ya hofu ambayo imenitengenezea hali ya kuogopa kufanya kazi. Nimeogopa kabisa kufanya biashara. Hofu imetanda na sina amani ya kufanya chochote. Hii hofu imenifanya hata sitamani kukutana na watu. Napenda kukaa peke yangu kwa sababu ya hofu imetengeneza uadui na watu wako. Bwana, naomba neema tena. Unitakase kwa damu yako. Unipe ukombozi kwa upya. Nijaze neno lako ndani yangu. Liishi ndani yangu Litupe hofu nje, nivae ujasiri na niyaone matendo yako. Nifute jina langu katika kitabu cha hukumu, niandike kwa upya katika kitabu cha wale wanaorithi wokovu, katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa nimeokoka, mimi ni mwana wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa maneno hayo, umeokoka. Endelea kulitembelea neno la Mungu, lakini naendelea kukukaribisha katika YouTube channel yetu ya Radio Safina. Endelea kufuatilia siku kwa siku, utapata mengi. Na kipindi hiki utakuwa unakipata kila siku ya Jumatano. Kiwe msaada wa maisha yako, ukombozi wa maisha yako, ili kukupeleka katika nafasi ambayo Mungu amekutengenezea. Ubarikiwe sana na Bwana. Amen.